Bana, leo kwenye Each One Teach One nimeona tutafakari kwa pamoja kauli mbiu ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati tunapata uhuru, tukinasibisha na haya maisha yanayoendelea leo hii. Mwalimu alisema kwamba kama taifa baada ya uhuru tuna maadui wakubwa watatu, lazima tuwatokomeze ili mambo mengine yote yaende. Kwanza kabisa alianza ni umaskini, akasema ujinga na maradhi. Lakini umaskini aliuanza sababu huenda ndio unazalisha vitu vyote hivyo. Ukiwa maskini hauna chaguo Ndio maana sometimes unakuta umaskini unazalisha hata uchawa, ni umaskini. Wakati mwingine hata sisi hapa unakuta watu kama unafahamu Afande, unajua misimamo yake, lakini mbona leo yuko sehemu hii anafanya nini pale? Huyu mbona hata za kichawa huyu? Na umaskini. Kwa hiyo umaskini ni kitu kibaya sana, kinadhalilisha sana. Sasa hii nimeizungumza nikinasibisha na mambo yanaendelea sasa hivi, kipindi ambacho tunafahamu Afrika sana sana, sio dunia tu, lakini Afrika sana sana. Kutokana na umaskini tumekumbwa na wimbi kubwa la manabii na mitume, si vitu gani ambavyo nadhani hata maandiko matakatifu wanasema yalisema kwamba kutakuja kutokea manabii si na mitume wa uongo, si vitu gani. Lakini sasa hivi Afrika imekuwa too much sana, ambapo tunaegemea kwenye huo umaskini. Na hii ni kwa sababu mimi hapa juzi kati hapa nyumbani kulikuwa na nabii mmoja mkubwa alikuja Morogoro, nabii, watu walikuwa wengi sana. Lakini wakati nabii alivyokuja, kuna mtu mmoja, ni mwanamke of course, ni nabii mkubwa mmoja ambaye unajua wanawake nao kwenye mambo hayo wamejaa sana na wao ni wepesi sana kupoteza imani. Sijui, lakini wanawake ni wengi kwenye matukio kama hayo. Yule bibi mkubwa akawa anachangisha changisha hela kidogo apate aende kwa nabii ili naye atoe mkono. Sijui kama nabii sio bure. Wanaona Mungu hapendi pesa, lakini kuna pesa zinatakiwa ziende. Sasa sijui kama mbinguni kuna eneo la kutumia pesa na Mungu anazitaka, sasa Mungu si wa mbinguni. Lakini manabii anataka hela. Point yangu ni kwamba yule dada akawa anachangisha changisha hela, mimi nikamhoji za nini? Wewe unaenda kwa nabii. Sasa kwa nini usifanye mpango ukaenda hospitali bwana? Na wewe umesema unaumwa ugonjwa huu, unajua magonjwa yetu sasa hivi yamekuwa mengi yasiyoambukiza, mara mtu ana pressure, ana sukari, mara figo, mara ini. Yaani ni tu kwamba magonjwa ni mengi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na mfumo wa vyakula, mambo kama hayo. Kwa naye akawa na magonjwa moja hapo ya magonjwa hayo makubwa. Nikasema sasa kwa nini usiende hospitali na ugonjwa wako unajulikana? Akasema hapana kakaangu, Sele nisamee, nikwambie tu ukweli. Mimi sio mjinga kuona kama nakwenda kwa nabii, na usione kila anayekwenda kwa wale manabii ni mjinga kwa sababu ana shida zake. Hapana. Akasema ndio huo maskini. Mfano mimi hapa nimekwenda hospitali, nimepima, nimeonekana hivi na hivi na hivi, lakini gharama za matibabu yangu ni zaidi ya milioni 3 kwenda juu, ndio nitakuwa niko sawa. Mimi nitakuwa na nitapata matibabu. Sasa mimi unavyonijua kakaangu, milioni 3 naipata wapi? Na familia yangu unaifahamu, hata milioni 1 mimi ningeipata wapi? Ndio maana leo napambana angalau nipate matumaini tu kule. Nikasema kweli, na ni kweli inakuwa hivyo. Na ndio maana unashangaa mwingine amesoma ana kila kitu, unashangaa kwa nini anaenda kwa nabii huyu kutafuta hela, kwamba anaamini ni kwamba huyu anaamini atapona kupitia miujiza, sio hospitali, mgonjwa huyu. Na huyu mwingine anaamini kwamba atapata utajiri au hela kupitia miujiza, sio kufanya kazi au michongo. Kweli unasema wajinga sana. Kumbe ukiuliza wale wote changamoto zao ndo kama hizo. Huyu ambaye anakwenda pale kwa ajili ya matibabu ni kwa sababu hana hela za kwenda kujitibu hospitali, gharama ni kubwa, hana bima, hana chochote. Na huyu mwingine anakwambia mimi nimesoma ndio, nimepiga hivi, lakini ya kazi sijapata. Mwingine anakwambia mimi nilitumia elimu yangu au nguvu zangu, naziona nilizitumia hizi nguvu zangu, nikafanya biashara, nikafanya hivi, nikafanikiwa hivi, lakini baadaye ikaja mambo ya kodi, si mara hivi, si TRA, sijui nini, makodi ni mengi. Mwisho siku nimekaa juu ya mawe bwana, sielewi, nimechanganyikiwa, familia, nimeona nije kwa nabii. Mwingine akamwambia bwana, mimi tunasemaga nenda kalime, ndio kitu rahisi tunaona, japo kilimo sio kitu cha kuchezea na cha kudharau. Lakini mtu gani nimelima bwana, nimepambana kipindi hiki mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa mazao ni mengi, ni madawa yamekuwa bei ghali, nimekosa madawa au nimepata madawa nimeungaunga, lakini nikavuna, lakini sasa soko tena nimekosa. Wanakuja tu walanguzi wanalangua kidogo, akicheki da alichotumia na alichopata viendane, anaona kama sasa nimerogwa, nina nini na mkosi, ndio huyo kwa manabii. Lakini anajua ule sio njia sahihi yeye kupata mafanikio, ndio maana alipambana. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba Sio kila anakwenda kwa manabii kule ni mjinga. Wengi wamekata tamaa kutokana na mazingira. Na ndio hapo tunarejea kwenye kauli mbiu zingine za Mwalimu Nyerere. Sasa ili tuepuke hali ya umaskini, ugonjwa na maradhi, Mwalimu alisemaje? Tunatakiwa tuwe na watu, ardhi tunavyo, lakini alitaka siasa safi na uongozi bora. Na hapa ndo napata pointi yangu kwamba kumbe ndio watu wanataka katiba mpya. Sio kwamba itawapa maisha bora kila mtu, lakini itawafungulia njia kupata tume huru. Kupitia tume huru watapata viongozi ambao wametokana na wao, na kwa sababu hiyo viongozi wao watawajibika kwa wananchi, na wakiwajibika kwa wananchi manake watatimiza ile aliyosema Mwalimu Nyerere, tutapata utawala bora, uwajibikaji utapatikana hapo. Kwa umaskini ni shida. Ndio maana leo mambo yake nabii huwezi kuyaona kwenye nchi zilizoendelea, manchi ya dunia ya kwanza, Maskandinavia huko, Manorway, mawapi, hawawezi tu seti mtu akatafuta miujiza ili apone. Najua hospitali madawa yapo full, anapata anachotaka, ni miundombinu safi, yani fursa zipo, yani zimetengenezwa zile zije from nowhere. Umeona bwana? Kwa sisi lazima pia turudi kwenye njia kuu. Sometimes watu naona watu wetu ni wajinga kwenda kukusanyika kwa manabii, sio kwamba wanapenda, lakini ndio hivyo. Sasa kama jamii lazima tuone kama tuna namna nzuri ya kutoka eneo hili kwa kwenda kwenye misingi niliyoisema, tusimame kwenye mazingira sahihi, kwa sababu wenzetu ndio hawata sometimes hata Mungu hawaamini, lakini wapo kwenye ukweli, utawala bora. Maana watu wa kweli kwenye chaguzi zao ni wa kweli. Mtu akipata kazi kama ni serikalini ni mkweli, hawezi kuteti kiongozi ti kule Ulaya tena piga ufisadi sana, iba miela, si anatembelea gari la milioni 600 800, ajenga mahekalu, wakati mwananchi wake hata nyumba ya kuishi ile haieleweki. Mwananchi wake anakosa tu yani hata yani ila shule ni elimu, yani watoto wake wanakosa elimu, sio tu kwamba shule, yani elimu bora wapati, yani sababu ni maskini. Sababu hata kwenye elimu si kuna matabaka. Unakuta shule zetu za Kayumba ndo hizo unazosikia. Anapeleka mtoto pale, sio kama ajui kama mwanae pale anakwenda kucheza makida, anajua, lakini sasa afanyeje? Naye ana hela ya kulipa huko mamilioni huko, sijui shule gani hizo international nini, hana. Maana bwana, kwa jamani, tusiwabeze ndugu zetu wanaokwenda kutafuta miujiza, lakini tupambane kuondoka kwenye yale ambayo yanapelekea wale kwenda kwenye miujiza. Ichwani tichwani.